Raundi 8 za kiume ni Luqman Kimoko kutoka Tanzania dhidi ya Harvey Mkacha kutoka nchini Malawi. Ni fight nyingine ama buti nyingine ya kimataifa hii baada ya Malawi Yamikani Mtambo, sasa anakuja Malawi mengine Harvey Mkacha. Boots ni bora kweli kweli na boots ni ya kimataifa. Nikwambie tu kwamba Luqman Kimoko ni huyu ambaye ana track nyeusi yenye mishirizi ama yenye rangi nyeupe, lakini pia huyu ambaye ana rasta rasta ndiye Harvey Mkacha mwenye track nyeusi completely akiwa na gloves ready. Huyu ni kutoka nchini Malawi. Tuko hapa kwa ajili moja tu ya kukupa burudani ya mchezo wa masumbwi kupitia Mafia Online TV moja kwa moja, sako kwa bako. Hapa ondoki mtu leo, ni Mafia Arena Magomeni Sokoni, Dar es Salaam. The night of the one ni usiku wa the one ambao lazima mmoja aweze kuondoka, lazima mmoja aweze kudondoka. Bana, mchezo wa kimataifa mwingine huu nchini Malawi, baada ya yule Yamikani Mtambo, tunamuona Harvey Mkacha kwa mara nyingine tena.
Naam. Of course, kwanza katika mchezo huu nimependa namna Lukman anavyotumia southpaw yake. Yaani anaitendea haki. Jabu yake hailali, lakini pia right yake anasubiria sehemu, yani sehemu muhimu. Yaani hapa naweza nikaipiga right yangu kwamba nisi miss target, ndipo anapopiga. Lakini pia kitu nilichokuja kukigundua kwa mchezaji wa Malawi, mwenzake Malawi huyu nani, Mkacha.
Mkacha.
Mkacha ni ana vurugu. Yaani kama asipokuwa makini,
Ukisema na vurugu unamaanisha nini hasa?
namaanisha kwamba yule mtu kumba kumba anakuja, yani yeye hana formula, yani anakuvurugia. Sasa ukitoka kwenye mchezo kwa namna ya uchezaji wao wa namna hiyo, na Wamalawi wengi naona mchezo wao formula wao iko hivyo. Wanatumia, yani wanakuwa wana formula. Wao wanakuja tu. Ndicho anachokifanya Mkacha. Lakini kinachomstopisha ni panchi za Lukman kwa sababu anapiga kwenye target.
Kinachomkwamisha ni panchi za Lukman kwa sababu anapiga kwenye target. Binadili, mchezo umeanza kwa kasi kweli kweli, kila mmoja anatupa ngumi na sijaona ile kuviziana. Hii inamaanisha kweli ni mchezo wa kimataifa.
Mchezo wa kimataifa. Ninachokipenda kwa Lukman ametulia, katulia. Ni bondia ambaye katulia, anajua nini anatakiwa afanye, anajua wapi apeleke ngumi, wapi atoe, anajua nini afanye, anajua ni sehemu gani saizi ya kuguard, ni sehemu gani sasa hivi ya kurusha jab, sehemu gani ya kurusha right. Kwa hiyo ametulia. Napenda the way anavyorusha jab yake, napenda the way anavyotulia na right yake. Ukimwangalia unatamani kama vile na wewe uingie upambane. Anavutia sana the way anavyopigana. Nimependa sana.
Umeshaanza kuutamani mchezo.
Yeah, anavutia sana.
All the way up. Ni fight bora kweli kweli, Malawi Harvey Mkacha dhidi ya Mtanzania Luqman Kimoko. Na nikukumbushe tu mchezo huu utaenda kwa raundi 8 kama ule ambao umepita kati ya Abdallah Twaha. Pia huyu bondia anatokea Mafia. Bondia aliyepita anatokea Mafia, ameweza kupata ushindi. Pengine nini ambacho hii mchezo huu wa ngumi bwana, raha yake ni mikono tu ndo ambayo inazungumza, si maneno wala si miguu, ni mikono tu hapa. Ni Luqman Kimoko dhidi ya Harvey Mkacha, ni Tanzania dhidi ya Malawi. Ameonekana kuwa mtundu mtundu Luqman Kimoko. Hii inaweza ikampotezea kitu gani hasa mpinzani wake ambaye endapo hata kuwa makini anaweza kukutana na dhoruba kama hivi ambavyo tunaona hapo.
Sasa namuona ameamka, yaani namuona kama mtani wake ameweza kuamka sasa. Na kama ikienda hivi itampa wakati mgumu sasa Lukman, kwa sababu wakati anaanza alikuwa jabu imelala, right imelala, lakini sasa namuona ameamka sasa. Ni kama vile alikuwa akimsoma Lukman kwenye raundi ya kwanza. Hii raundi hii na yeye anataka kuonyesha kama mimi nina kitu pia, usinichukulie mdogo mdogo, na mimi naweza pia. Kwa hiyo tunamuona sasa hivi anarusha, ana guard, lakini bado kama vile bado hajaingia. Lukman bado anadhihirisha kama yeye mimi ni bora. Lakini tuendelee, yupi ataibuka kwenye kuiwini hii round?
Tukitazama Laila, tukitazama hapa Lukman amekuwa akirusha ngumi nyingi, lakini kwa upande wangu mimi naona kama target imekuwa ni off target, sio zile ambazo zimekusudiwa kuingia pale ambavyo zinaweza zikamsaidia na kumpa pointi.
Of course ni kile kitu ambacho nilikisema mwanzo, wa Malawi hawana formula, huyu jamaa ana formula. Kwa hiyo anavyokuwa anakurupuka kama hivyo anavyofanya, anakuwa na mnyima uhuru wa kucheza Lukman. Kwa hiyo Lukman inabidi macho yake yawe active muda wote, aone anapopiga. Inawezekana akawa anakurupuka lakini kama hivyo anaingia bila gadi. Kwa hiyo kama aki defense akatoa ngumi yake, Kwa wakati, inawezekana ikamdhoofisha au akapata hata matokeo mazuri, kwa sababu huyu jamaa juu yuko open sana.
Unahisi ni kwa namna gani hivi ambavyo bondia huyu Harvey Mkacha anaingia inaweza ikaleta athari yoyote ya body contact, kukutana kimwili, na pengine inaweza ikaleta msuguano na mmoja akaweza kupata dharuba? Tuombe hicho, lakini kwa namna ambavyo anashambulia Harvey Mkacha, kama alivyosema, ni mchezo wa aina ya vurugu.
Yeah, inawezekana wakaungana kichwa, inawezekana mmoja akapata cutting kutokana jamaa akiingia huwa anaingia mazima mazima. Na bondia kama Lukmani huwa bondia wa aina hii ni kwamba huwa wanapenda sana tucheze, tucheze, tucheze. Sasa ukiwa unawaingilia kama hivi ni kama vile unawadhoofisha. Ni watu ambao wanapenda kupigana. Tukae kati tupigane na sio tukumbatiane. Kwa hiyo ukiwa unamfanya hivi, unamkumbatia kumbatia, unamnyima uzuri wa kupigana. Na hii ndio maana inampa shida sana. Always akiingia ndani anakuta kukumbatiwa. Always akiingia ndani anakuta kakutana na kichwa. Kwa hiyo hii inamfanya aishindwe. Vipi bro, tupigane. Kama vile anatamani amwambie hapa bro tupigane, mbona unakumbatia? Yaani hawa ni watu ambao wanapenda. Ukimwangalia anavyoingia ni mtu ambaye anataka tupigane. Let's fight bro, tupigane bro. Lakini huu ni mtu ambaye anapenda kukumbatia kumbatia, kuingia ingia ovyo ovyo. Unaona? Yaani kama vile hana formula maalum ya kupigana.
Wewe ni bondia ni Kimoko kutoka Tanzania dhidi ya Harvey Mkacha kutoka Malawi. Fight moja ya kimataifa, fight bora kabisa. Lukman Kimoko akiwa na track nyeupe yenye ufito mweusi, lakini Harvey Mkacha akiwa na track nyeusi completely, huku ikiwa inachagizwa na gloves nyekundu. Raundi ya tatu hiyo inakwenda, tunategemea kuona nini hasa kwa raundi hii ambayo masecond umepata wakati mzuri?
Raundi ni ile ni vile vile kama ilivyokuwa raundi ya pili. Anaingia kwa kasi, huyu Malawi anaingia kwa kasi lakini baadaye anaishia kukumbatia. Ndio vile vile nafikiri Lukman bado hajapata njia nzuri ya kumfungua. Ni kama vile anapata shida sana kumfungua. Ni kama vile anapata shida jinsi ya kuscore kwa huyo mpinzani wake. Ni kama vile hajui jinsi gani ya kuscore. Njia nzuri ya kuscore ni kumtoka, ni kuto kumruhusu kukumbatia, kwa sababu ukimruhusu kukumbatia ni kama vile hutofaidi kufight. Kwa hiyo njia nzuri ya kuscore kwa huyu mtu ni kutoruhusu akukumbatie. Kwa hiyo mkimbie, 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 mtafutie site, rusha jab. Mkimbie, mkimbie, mtafutie site, rusha right, au tumia zile chemba uppercut, anamaanisha uppercut. Kwa hiyo uppercut zile uppercut ni kama vile akikumbatia rusha uppercut, akikumbatia kama hapo, akija kukumbatia tumia uppercut yako, inaweza ikamlostisha, inaweza ikamfungua akajiachia tena, wewe ukatumia right ku count. Yeah.
Mchezo umechangamka hasa kwa upande wa Lukman Kimoko ambaye anaonekana kushambulia zaidi, lakini kuna kitu gani ambacho ni siri ya mabondia wengi wa Malawi? Wameonekana kutokuficha face. Mara nyingi sana amekuwa akiacha sura zao wazi, lakini pia huoni ile athari ya wao kuweza kuguswa licha ya kuweza kuachia sura zao wazi.
Yaani kwanza kuumia au kupata kazi ni asili ya mwili wa mtu. Kuna mtu anaweza akapigwa ngumi nyingi sana lakini asichanike. Lakini pia sifa mojawapo ya hao jamaa kucheza hivyo wanavyocheza ni hawana, yani wengi wao hawana formula. Kuna namna yao tu ya uchezaji, sijui ni sijajua ni namna ya mfumo wa uchezaji wa nchi yao au vipi, lakini hawana formula. Yani kama hivyo yeye anakuvurugia tu, mradi anakuja tu. Kama ushawahi kumuona ile Fury anavyocheza, ni mchezo yao yote ipo hivyo hivyo, hawana formula.
Yeah.
Yani yeye umpige usimpige anakuja, ndicho kitu kinachoendelea hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kama Lukman asipotumia akili kubwa ya mchezo, anaweza akajikuta anapotea, akafata mchezo kama hivyo anafuata, amekubali kufata mchezo wa huyu Mkama, lakini akituliza akili akacheza mchezo wake kama aliocheza raundi ya kwanza, labda inaweza ikampa matokeo chanya.
Ndio. Akicheza mchezo ambao kama alicheza raundi ya kwanza yaweza kumpa matokeo, lakini ni kitendo kigumu kweli kweli kuweza kukaa mbali na bondia mpinzani wako ambaye amekuwa akishikashika hivi na unamtamani kweli kweli. Bana, kama hujawahi kucheza mchezo wa masumbwi hii
Kwa hiyo hii ni njia nzuri ya kumfungua mpinzani wake, lakini hata kwa huyu Malawi na yeye asimruhusu Lukman Kuenjoy fight. Kwa hiyo kama ambaye anataka ku dominate this fight, lazima na yeye ajiongeze, arushe jab, arushe right, atumie technique nzuri za kumfungua, kwa sababu Luku ni kama vile ana enjoy kupigana. Asimruhusu akafeel comfortable kwenye fighting. Hii itamsaidia yeye kupata score. Yeah.
Moja kati ya raha na ladha tunazozipata hapa Mafia Arena ni kimya kingi chenye mshindo kutokana na fight kuwa bora kweli kweli. Unasikia tu ti ti pa, hizo ni ngumi na si chengine. Na nikwambie tu kwamba hii ni fight ya 8 ambayo inaendelea hivi sasa, ni buti ya 8 ambayo inahusisha mabondia wawili, mmoja kutoka Tanzania ambaye ni mwenyeji Luqman Kimoko, ambaye mgeni wake ni Harvey Mkacha kutoka pale katika ardhi ya Lilongwe. Lakini huyu hatokei mji wa Lilongwe, lakini nchi ni moja tu, nchi ya Malawi. Bado kumekuwa kuna shika ni kushike, na pengine kama anatunyima hivi ladha ya mchezo wa masumbwi.
Of course ladha ya masumbwi ipo kwa namna tofauti tofauti. Anachokifanya Malawi ni kujitahidi ku maintain, yani kumharibia mahesabu Lukman, kwa sababu Lukman anaonekana anatumia akili kubwa sana kwenye mchezo wake anaocheza. Kwa hiyo ili aweze kuscore, ili aweze kucheza vizuri, aweze kucheza na yeye aonekane kwamba anacheza vizuri, lazima amvurugie mahesabu Lukman, na ndicho kinachoendelea hapo juu. Kwa hiyo inabidi Lukman atumie akili kubwa sana ili aweze kumpiga huyu jamaa.
Lukman inabidi atumie akili kubwa sana ili aweze kumpiga bondia huyu Harvey Mkacha.
Yep.
Nini kimekuwa kigumu kwa Harvey Mkacha? Amekuja kwa ajili ya kulinda ama
Of course kitu kigumu ambacho kimekuwa kwa Harvey ni mahesabu ya Lukman. Alafu kitu ambacho kingine nakiona kwa Lukman, anacheza miguu yote. Mwanzo alikuwa southpaw, sasa hivi amekaa orthodox. Lakini kama mimi ningekuwa kona ya Lukman ningemshauri aendelee kucheza southpaw yake, kwa sababu southpaw inampa sana shida Mkami
Lukman amekuwa akirusha ngumi na amekuwa akimfuata kwamba kama mwai na wewe mwai, unavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo.
Kama vile ameanza kufunguka sasa, Mkacha namuona kama vile ametaka kufunguka, amechoka kujificha, lakini hii inatokana na jinsi pengine second wa Lukman wamempa njia nzuri ya kumfungua Mkacha, kwa sababu naona sasa ngumi zinaingia, panchi zinarushwa, panchi zinaingia. Hii tunaona kabisa Lukman kama vile amepata njia ya kumfungua Mkacha. Yeah. Tunasikia panchi zinaingia hapa.
Tunazisikia punches zinaingia. Hey. Amekuwa akikumbatia kweli kweli, huko ni kukumbatia Pro Max.
Malawi. Yaani kitu kinachoendelea kwamba Lukman inabidi atumie footwork yake na akili yake kubwa ya ngumi ili aweze kumudu huyu jamaa, lakini kama akisema afate mchezo wake atapotea, kwa sababu huu ni mchezo wake yeye Malawi. Malawi anamforce acheze mchezo wake ili mradi aweze kuscore. Kwa hiyo inabidi Lukman hicho kitu aweze kukijua na kona yake ikijue ili kuweza kumsaidia kuscore zaidi. Naam.
Malawi anapaswa hicho kitu kukijua ili kuweza kumsaidia. Hey. Mimi nakwambia tu kwamba burudani ni moja tu hapa, ni mikono kuzungumza na wala si chengine. Na hii ni burudani ambayo kwa hakika inaleta utamu wa mchezo huu wa masumbwi. Lakini bado Harvey Mkacha amekuwa akitumia mbinu ile ile, amekuwa akitumia mbinu ile ile. Kuna chochote ambacho huwa mnafanya kama mabondia endapo unakutana na bondia huyu na kwa upande wako unahitaji ushindi, iwe isiwe, kwa sababu ukimwangalia Lukman Kimoko anatokea nyumbani Tanzania na bondia ni hapa ni ugenini, kwa hiyo hata sare kwa upande wake ni jambo kubwa sana.
Naam. Naam. Of course ni jambo kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho inabidi afanye Lukman ni kuongeza umakini, kuona apige ngumi target, yani ngumi zake ziwe zina matokeo chanya. Yani asipige mradi anapiga, ila apige kwenye pointi na ahakikishe pale anapopiga kwamba hapa nimepiga ngumi yangu imefika, kama hivyo anavyofanya.
Ndio
Lakini akipiga ngumi hewa inakuwa ni tatizo kwake.
second wake amekuwa wakimkumbusha kwamba akikumbatia mwachie nafasi, mpe ngumi. Unahisi hii ina tija gani hasa?
Of course akimkumbatia kama huyu Malawi anachokifanya ni kumdhoofisha Lukman. Hivyo anavyomkumbatia kumbatia, kwa sababu unaona kabisa hapa Lukman kashapata cutting kwenye pua.
Sasa inawezekana ikawa ni nywele za yule Malawi zimemchubua, aidha ni panchi aloipata kutoka kwa Malawi. Yaani hivyo anavyofanya anamvurugia, ndivyo anavyozidi kumpotezea mahesabu Lukman.
Bado fight inaendelea, kidogo kuna gloves ile imekaa vibaya, kwa hiyo anatakiwa afungwe vizuri kwa ajili ya kuweza kuendelea na fight. Box amewaruhusu kwa ajili ya kuweza kutupa udambudambu na utamu wa mchezo huu wa masumbwi. Usiondoke kama unatumia wifi na kuwa poa zaidi, kwa sababu unakuwa unapata matangazo haya with a clear quality ama picha ng'avu kweli kweli kupitia Mafia Online TV. Kama unatumia bando kidogo uweze kuwa mvumilivu. Amekuwa akitupa jab right pia.
Umeona jabu nzuri inatembea hapa, jabu imetembea, jabu imetembea, jabu imekaa. Namuona sasa hivi anaanza kusimama, ni kama vile Mkacha ameanza kutembea na yeye anataka tupigane. Lakini anashtuka, anamjulia, anajua kama nikitana naye sitakuwa na mweto, kwa sababu Lukman amekuwa ni mzuri, unamuinua kwa uppercut then unamshambulia kwa right. Lakini nashangaa ni kwa nini Lukman hatumii uppercut kwenye kumuinua Mkacha, sielewi ni kwa nini, lakini hii ni ngumi ambayo ni bora sana kwenye kumfungua mpinzani wako. Yeah.
Mkacha amekuwa akitumia mbinu nyingi kweli kweli kuhakikisha hakutani na dhoruba, hasa inaweza kawa Lukman Kimoko ana heavy punch, na unaona hapo amepiga moja, ameweweseka kweli kweli Harvey Mkacha.
Of course ni matokeo ya kupiga kwenye target. Lakini kuna ngumi ameiongeza Lukman ambayo alikuwa haipigi mara kwa mara tangu raundi ya kwanza na imekuwa inamletea matokeo chana, ni right hook na left hook.
Ngumi gani hiyo? Ndio
Hizi ni silaha nzuri sana kwa mguu wa Southpaw kama hivyo anavyofanya. Unaona, na nilisema tangu mwanzo kama akitumia footwork yake vizuri inawezekana ikamletea matokeo chanya, na ndicho kinachotokea. Mkama sasa hivi anafunga, hatoi tena mikono, anafunga kutokana na zile left hook anazopiga zote zinafika kwenye target, kwa sababu hakwepi. Yeye anakuja, si unaona kama hivyo? Yaani akirudi hatua moja nyuma akipiga zile double left hook zake zote zinafika on target. Kwa hiyo amenifurahisha kwenye hilo na amelikumbuka. Kwa hiyo yani ni silaha kubwa sana ya sisi Southpaw tukiwa tunacheza kutumia ya yani mguu wa Southpaw, mtu ukicheza ukiweza kutumia left hook na right hook yako, I say inakusaidia sana, kwa sababu huyu Mkama ni mgumu kupiga hapa kati, kwa sababu anainama, yani anainama afu anajificha sana.
hapo unanikaunti na wewe sasa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa Lukman kupitisha mkono wake akapiga hapa kati.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi ampige kama hivyo anavyofanya, apige left hook. Kila akisema kujitingisha anapiga left hook yake.
Ndio.
Naam.
Amezungumza kiutaalamu zaidi hapa akitoa experience na uzoefu ambao ako nao Leila Macho, na pengine wewe uniambie hivi sasa ni kana kwamba bondia Lukman Kimoko anatafuta madhaifu ya Harvey Mkacha, kwa sababu ameshaona bondia huyu hakuja kwa ajili ya kuweza kushambulia zaidi, amekuja kwa ajili ya kuweza kulinda zaidi.
Kama alivyosema Laila ni kwamba silaha kubwa ambayo anaweza akamfungua ni right hook and left hook, kwamba akizitumia hizi nguvu, akizitumia hizi ngumi zitakuwa ni zinamdhoofisha, kwa sababu ukiziangalia ngumi za left hook na right hook zinakuwa zinapiga kwenye mbavu, kwenye tumbo na kwenye mabega. Kwa hiyo hizi zitamfanya mtu anakuwa anadhoofisha mwili, mwili unaufanya unausikilizia. Kwa sasa hii itamfanya sasa aanze kudhoofisha, amfanye bondia, amfanye opposite wake aanze sasa kujitafuta, lakini anakuwa hamruhusu sasa kujificha, kwa sababu siku zote kwenye fight ukiona mwenzako ana score lazima na wewe uweze kupanic, na hii ndio inakufanya wewe uje juu uweze kuscore vile ambavyo anakuja. Yeah, kama tunavyoona sasa anaanza kukumbatia, kwa sababu anahisi anampa uhuru wa kupigana. Yeah.
Tunaweza tukasema
Sorry, mwanzo tulisema Mkama lakini ni Mkacha. Bondia huyu Mkacha Malawi ni sio mnyonge. Sio mnyonge, anaonekana na power na energy kubwa na hakati tamaa, muda wote ana force ndani. Kwa hiyo kinachoendelea anakuwa anamkumbatia muda wote Lukman ili kuweza kumdhoofisha na kumpotezea mahesabu yake ambayo amekuja nayo. Kwa hiyo kama ataendelea kucheza hivi Lukman kwa kuingia anatoka anapiga anatoka, yani anatumia footwork yake vizuri, anaweza akamudu na akaendelea kuliendesha pambano kama anavyofanya.
raundi nyingine hiyo, mtazamaji wa Mafia Online TV, Tunaendelea kukupa burudani unayostahili, na nikwambie tukio hili ni moja kwa moja mubashara kabisa kupitia YouTube channel yetu ya Mafia Online TV. Fanya kama una subscribe hivi, una like, una comment na kushare kile ambacho tunafanya, kutokana na tunakuletea tukio moja kubwa sana lilopewa jina moja tu la The One katika ring. Lazima mmoja aweze kudondoka hapa. Game on ni Luqman Kimoko kutoka Tanzania dhidi ya mwana Malawi ama bondia kutoka Malawi. Tunamzungumzia Harvey Mkacha, bondia aliyepita kutoka Malawi amepoteza dhidi ya Abdallah Taha. Je, nani anakwenda kuondoka na ushindi? Ukitazama anachokifanya bondia Luqman Kimoko ni kana kwamba second wake anamwambia kaza kaza. Amekuwa ni mtu ambaye anakushika sana, ukipiga piga hadi mtu ahisi kwamba ngumi imemuingia.
Kazi akazi akazi, lakini asisahau kwamba mpinzani wake ni mtu ambaye anajilinda sana, anajilinda, lakini akipata nafasi anashambulia, anajilinda, akipata nafasi anarusha jab. Jabu yake inaonekana ni jabu ambayo iko faster sana, inatoka na kuingia. Kwa hiyo akiwa anashambulia asijisahau sana, anaweza akajikuta jabu imeingia afu ikamwathiri. Kwa hiyo ajue kwamba mpinzani wake ni mtu ambaye anajilinda sana, lakini akipata nafasi ya kushambulia huwa anafunguka. Kwa hiyo kama ukimwangalia jabu yake iko active, yani jabu yake huwa muda wote anaitoa. Kwa hiyo anajilinda anajilinda, lakini anainuka na jab. Kwa hiyo hii kama hauna guard, kama hauko makini, unajikuta umeambulia patupu.
Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea na tunakuhakikishia burudani 100%. Bado fight kila mmoja anatamani ngumi zipigwe na sio kushikana shikana hivi, na pengine tunaona mabadiliko yote kutoka kwa Harvey Mkacha.
Harvey Mkacha jinsi alivyocheza raundi iliyopita ndivyo anavyocheza raundi hii. Ameingia uoga kutokana na panchi anazopiga Luqman, amekuwa anapiga target, lakini kitu alichopunguza Luqman ni zile left hook ambazo ziliweza kumudu mwanzo Mkacha.
End of round
Kwa kama
Wote huenda ni yale makumbatio, huenda ni yale vile kukumbatia kwa Mkacha kunaweza kumemfanya akapata ile cutting.
to round number 8, which is the final round.
Raundi hiyo nyingine inayofuata, mtazamaji wa Mafia Online TV, maelekezo machache kutoka kwa marefari wakipeana ujuzi, lakini pia experience mbalimbali.
Lukumani, tusishindane, tucheze ngumi. Kimoko, tuanze ngumi, tusishindane. Usiforce KO, tucheze ngumi Lukumani.
Mwamuzi anawaita mabondia kati kwa ajili ya kuweza kuendelea, lakini ma second nao wakiwa wana jukumu la kuweza kuwakumbusha mabondia wao kuwa ni michezo muhimu yote hii ambayo tuna fight hapa. Na nikwambie tu kwamba bondia huyu Luqman Kimoko anatokea katika gym ya Mafia ambayo ndio pia waandaaji wa tukio hili kubwa kabisa la usiku wa The One.
Safi Kimoko, tuchangamke hivyo hivyo mpaka mwisho. Tuanze jabu, safi Kimoko. Safi, tuchangamke.
Ni Harvey dhidi ya Luqman Kimoko.
Safi Kimoko.
Huyu hapo Luqman Kimoko ambaye ana track nyeusi, wao anarusha ngumi ya kwenda
Kadi juu Kimoko. Safi. Safi.
Napendeza.
kukumbatia kama kawaida yake.
Na
Anacheza kimbinu kweli kweli.
Safi Kimoko.
namsikia kocha Hamisi Makini anamwambia bondia wake kwamba usicheze naye sana, usicheze naye sana, umesha score vya kutosha.
Safi. Safi Kimoko. Safi.
Knockout itakuja yenyewe tu. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya kama mwalimu anavyomwambia ni kwamba ajaribu kuingia, ajaribu kufight, lakini asijisahau.
Safi Kimoko. Safi. Safi Kimoko.
Kama ni knockout itakuja yenyewe. Muda mwingine unaweza ukajisahau kushambulia, ukajiachia, ukakutana na jab au right ikakufanya ukalala na score zako zikaambulia patupu.
Jabu kali Kimoko. Kwa nini Kimoko?
Kwa hiyo hii ni miongoni mwa silaha kubwa.
Safi.
Ukiwa umescore, jaribu ku maintain position, jaribu ku maintain kile ambacho umekipata, then kila kitu kitakuwa sawa.
Safi Kimoko. Tuanze, tuanze, tuanze. Safi.
Knockout itakuja yenyewe.
Safi.
Yeah, kama alivyosema kocha.
Kalewa huyo. Kashachoka Kimoko.
Kuna kitu nataka nikuulize hapa Leila. Unahisi mabondia wanapokuja nchini Tanzania kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kulinda ile wasipigwe knockout ama wakifungwa wafungwe kwa njia ya point na sio knockout, ni kitu ambacho kina faida kwa upande wao au la?
Safi. Safi Kimoko.
Hiyo ni kitu kina faida kwa kila bondia, uwe nyumbani au uwe ugenini. Siku zote bondia huwa analinda asipigwe KO kwa sababu
Safi.
kuna namna fulani unakuwa unapoteza pointi zako box record na nyota zako huwa zinapungua. Kwa kama mtu anatoka anasema naenda nchi fulani kucheza, of course anategemea ushindi, Hawezi, hamna mtu anatoka hapa kwao anasema naenda kupigwa.
Safi Kimoko, tuanze hivyo hivyo jab jab.
Ndio.
Hayupo. Kila mtu anataka kwenda kushinda. Lakini kuna mabadiliko pia nimeyaona kwa Mkacha. Mkacha mwanzo alikuwa anacheza orthodox, sasa hivi anacheza southpaw. Na hii inamsababisha kumpa, yani kumuona, yani Lukman anamuona vizuri, anavyokuja.
Tuliza akili Kimoko.
Inaonekana Lukman ana uzoefu mkubwa sana wa kucheza na watu wa orthodox na southpaw, kwa sababu hata alipobadilisha mguu haijamletea madhara yoyote, imekuwa anacheza vile vile.
Lukman Kimoko akiendelea kuoneshana mabavu na Harvey Mkacha. Ni moja kati ya fight bora kweli kweli ya kimbinu na kiufundi, inaweza kusema hivyo kwa sababu ukimwangalia Harvey Mkacha amekataa kata kata kuwa rahisi kupigwa, lakini pia Lukman naye amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha ana
Red corner, none other than Lukman Kimoko.
Lukman.